Naam, bila shaka umewadia wakati tupate kuingia kwenye himizo letu hii leo. Nami hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo ningependa tuweze kuongea kuhusu jambo fulani ambalo basi nahisi Mungu akapata kututendea mwaka ambao basi tumeingia bado ni mbichi mbichi tu. Kwa hiyo basi ni ombi langu kwamba Bwana kuonekanie, Bwana tuonekanie na mambo yakuwe shwari, au sio? Naam. Fungua nami katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya pili mstari wake wa 26. Mhubiri sura yake ya pili mstari wa 26. Tusome tu mstari huo ili tupate kujifunza jambo fulani kutoka kwenye kifungu hiki. Mstari wa 26 ndio mstari nafikiria mwisho mwisho pale katika chapter hii. Naam, Mhubiri ni Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Naam, na labda kidogo kabla tufike pale. Wajua wakati mwingi kuna masuala mengi ambayo huwa yanazunguka, masuala ya fedha, masuala ya mali, utajiri na kadhalika. Lakini wacha nikujuze hivi. Naam, wacha tusome hapa kwanza, niruhusu tuanzie naam, mstari wa 26 tu. Naam, wacha tuanzie mstari wa 24 labda kwa ajili ya wewe kupata pale nyuma vile mambo yalivyo. Biblia inasema kwamba hakuna chema kimfaacho binadamu isipokuwa kula na kunywa na kufurahia kazi yake. Naam, hakuna chema kitu ambacho kinafurahisha ni wakati ambapo umefurahi, umekula, umekunywa, uko sawa. Basi hiyo hufanya mtu anafurahi. Huo mstari wa 24. Hili nalo nimeliona kuwa latoka kwa Mungu. Kwa hivyo latoka kwa Mungu kufurahisha mwanadamu ale anywe na afurahie. Naam, mstari wake wa 25. Maana usipojaliwa na Mungu huwa huwezi kupata chakula wala kujifurahisha. Sikiza mstari wa 26. Mungu humjalia mtu apendezwaye naye hekima, akili na furaha. Mungu humjalia mtu ampendezaye hekima, akili na furaha. Ambapo lakini humpa mwenye dhambi kazi ya kuvuna na kurundika, kisha akampa anayependeza, akampa anayempendeza yeye Mungu. Yote hayo pia ni bure kabisa, ni sawa na kufukuza upepo. Naam. Ukijaribu kusoma katika tafsiri ya Kiingereza katika kifungu hiki ambacho tumesoma, mpendwa msikilizaji, kuhusiana na eneo hili ambalo tumesoma, unapata mpendwa msikilizaji kuhusiana na habari hii ambayo basi inaongea kuhusiana na yule ambaye ni mtu ambaye anampendeza Mungu, yule ambaye amependeza Mungu. Naam, tuseme tu kwamba wakati umempendeza Mungu, wakati Mungu amefurahia, umempendeza, yaani unapendeza Mungu, umeokoka, Mungu amekufurahia, unafanya kazi yake, umejitolea, Mungu anafika mahali anapendezwa nawe. Na anapopendezwa nawe, unapokuwa wewe ni mwana wake, umejitolea kwa kazi yake, Mungu anapokufurahia, anasema kwamba atakupa hekima. Katika mstari wa 26 Biblia inasema vizuri kwamba Mungu humjalia mtu apendezwaye naye hekima, akili na furaha. Na pale ambapo tulianzia mstari wake wa 24, Biblia ilikuwa inasema kwamba naam, kimfaacho binadamu isipokuwa kula na kunywa na kufurahia. Yaani Mungu anakupa akili ya kupata kile ambacho unahitaji kupata ni upate furaha. Na kile ambacho unahitaji kupata kulingana na mstari wa 24 ni kupata kula na kunywa. Yaani hakuna utamu. Kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye na tukitafakari tu kuhusiana na maisha ya mwanadamu, na akawa anasema kwamba pahala ambapo mwanadamu kuna sehemu, of course kuna sehemu za mwanadamu kupata furaha, yani vitu ambavyo mwanadamu enjoy maishani. Wachana na kuwatch movie na kadhalika. Wachana hayo yote. Kitu ambacho mwanadamu enjoy, mojawapo ni kuenjoy chakula. Wakati chakula kimepikwa vizuri, unakaa chini unakula, unasikia utamu wake. Ni mojawapo, acha nisigusie mengine, lakini hiyo mojawapo kwamba anafurahia kula chakula. Ndipo Biblia inasema kwamba kimfaacho mtu, unapata kwamba anafika mahali mwanadamu unapopata chakula umekula vizuri, alafu zaidi una furaha. Inakupa tu furaha, si kwa sababu uko sawa, wacha, alafu na afya njema, umekula vyakula vizuri, uko na afya njema, una furaha, tuna amani, tunatulia. Kwa hivyo si popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, Biblia inaongea katika mstari 26 kwamba Mungu anampa akili. Kwa King James Version inasema kwamba for God gives to a man that is good in his sight wisdom and knowledge and joy. But to the sinner he gives travail to gather and to heap up, that he may give to him that is good before God. This also is vanity and vexation of spirit. Naam, naposoma hivyo kwa Kiingereza, hiyo ni King James Version, inaongea kuhusiana kwamba Mungu, of course, wacha tuende kwa ajili ya muda. Nikinarrow down pale ni kwamba Mungu anakupa akili na maarifa of course na furaha, lakini kwa yule ambaye ni mtenda dhambi, Mungu anampa hali ya kutafuta, kung'ang'ana kutafuta. Kwa hivyo inamaanisha hivi kwamba yule ambaye ni mwenye dhambi, yule ambaye ampendezi Mungu, niseme tu hivyo, ni kwamba Mungu anamruhusu aende afanye kazi, aende ang'ang'ane, aende atokwe na jasho, na akishatokwa na jasho, yule ambaye anampendeza Mungu, Mungu anampa hekima kwamba yule amkusanyie, afanye kazi ngumu, ang'ang'ane, alafu akupe wewe, alafu akupe wewe ambaye unampendeza Mungu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, katika maisha haya si lazima, of course tunafunzwa mara nyingi kuhusiana na working hard. It's not about working hard always. Si lazima ufanye, sisemi usifanye kazi, sisemi usome kwa bidii, lakini si lazima kila kitu unachokipata ukipate out of your sweat. Si lazima. Kuna wakati mwingine ambapo Mungu amekusudia. Nikupe testimony moja. Kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaelezea, si kwa kutaka kwake, hivyo ndio ilikuwa. Alifika mahali kuna mtu fulani ambaye ni mpagani tu, alikuwa ni mtu ana mali, ana utajiri wake, lakini akamejenga manyumba. Lakini kuna eneo moja ambako basi yasemekana kwamba of course alikuwa unajua utajiri wasema ukue ubarikiwe mjini na mashambani. Amejenga nyumba mjini na si moja. Unapata hapa Nairobi ako na nyumba Karen, ako na nyumba Kileleshwa ama Runda, ako na nyumba nyingine Ushago kwao na kadhalika. Kwa hivyo kwa nyumba moja kukawa zama zile kulitokea vurugu kidogo, na kuna mtu aliuawa akiwa katika nyumba moja. Na alipouawa katika hiyo nyumba, wakafika mahali wakawa hiyo nyumba, kuna nyumba ilikuwa pale, wakafika mahali mpaka wakabomoa nyumba iliyokuwa pale. Kisa na maana, walikuwa watu wakienda pale kulala kwa hiyo nyumba, mashetani yanawasumbua, wanafuatwa na mashetani usiku. Kwa hivyo ikawa ni vigumu. Na ikafika mahali ambapo basi wakabomoa hiyo nyumba, juu mtu ana pesa, akajenga nyumba nyingine. Na hata baada ya kujenga nyumba nyingine, bado kukawa na hizo mashetani zinawasumbua, hawezi lala pale kwa amani. Kwa hivyo wakapata akili ya kwenda kwa mchungaji mmoja aombee eneo hilo. Huyo mchungaji akaenda, of course akaombea, wakapata amani. Lakini baada ya kupata amani, kwenda kulala wanasikia hapana. Wakahisi tu ndani mwao, juu ako na nyumba zingine, Mungu amembariki, akasema hii wacha tupatie mchungaji. Maana wanapata amani lakini bado wanauoga kwamba watafuatwa na mapepo. Na akapatia huyu mchungaji, akamwambia mchungaji, hii plot iko hapa na hii nyumba tumekupatia. Naam. Na angalia yule ni mpagani, mtu hajaokoka, lakini ametumika, alikusanya mali, alafu huyu mchungaji ameenda tu pale akamwombea na akapata amani. Na jua alipata amani moyoni, lakini anaogopa bado kukaa kwa hiyo ploti. Akamwambia mchungaji, hapana, tumekupa. Na akampatia pamoja na document zote, kilo safi. Na akampa. Si kwa mchungaji alimwambia nipatie. Mwenyewe tu alisema, wacha tukupatie hii, tuko na zingine. Maana tumetuombea, tumepata amani kwa ndoa zetu, kwa nyumba zetu, kwa familia yetu, wacha tukupatie tu. Naam. Kwa hivyo ninapoangalia pale, kuna mchungaji mwingine naye akagusia, akatoa testimony wakati ambapo kuna familia fulani, walikuwa ni watu hawajaokoka, lakini alikutana nao kwa wakisafiri ilikuwa kwa ndege ama wapi wakati mmoja. Na nilipofika mahali, kumbe huyo mzee waliposafiri, huyo mzee alikuwa mgonjwa, akienda akamwambia please niombee, akaenda matibabu, akarudi. Aliporudi alikuwa anaenda matibabu outside the country of course. Alipoenda akarudi amepona, na akasema, akaambia familia yake hivi na hivi, na mwisho of course, to cut the long story short ni kwamba wakachukua gari moja wakapatia mchungaji, akamwambia Mungu akubariki. Wakampatia hivyo hivyo, hakuwaitisha, na hata si washirika wake, hata wamjui. Na from that time wakakuwa washirika, wakaanza kuja kanisani once in a while. Yani wakampenda tu. Mungu ana uwezo, na ni ombi langu mwaka huu, Mungu akupe hiyo hekima kwamba yale mali yote ambayo amekusudia kwa ajili yako, vitu vyote ambavyo amekusudia kwa ajili yako, si vema uhangaike kila wakati. Watu wafike mahali wanasema watu waliookoka ndio maskini, watu waliookoka ndio mashida, ndio hata kulipa rent ndio shida na kadhalika. Si mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo basi ni ombi langu asubuhi ya leo, kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari 26 pale kwamba Mungu humjalia mtu apendezwaye naye hekima, akili na furaha, Basi wacha ni Mungu akujalie hiyo asubuhi ya leo, akujalie hiyo mwaka huu, kwamba ufanye kazi, si ufanye ukiangalia vitu za watu ambao ni wapagani. Ataangalia hivi anasema, hey, hii gari inapita hapa, hii ni ya mtu ambaye hajaokoka hii. Na sio hivyo. We fanya kazi yako kwa uaminifu na akupe hekima, akutanishe na hao watu. Unapoongea uongee kile Mungu amekusudia uongee. Na ukifanya hivyo kwa uaminifu, Mungu ni wa ajabu. Ukifanya hivyo kwa uaminifu, Mungu ni wa ajabu, atakujalia. Utafika mahali unapata vitu ambavyo hujatokwa na jasho. Si lazima utokwe na jasho bana. Si lazima. Of course utatokwa na jasho, lakini si lazima. Ni vyema ufanye kazi, fanya kazi kwa bidii, jitolee na kujuza hivi, lakini si lazima utokwe na jasho ndio ule chakula, si lazima. Lakini ni hivyo ndivyo yafaa. Lakini Mungu naye ni Mungu mwaminifu, neema inatosha, maana anajalia. Maana ukisoma pale mbele, pale ambapo tumesoma kwa ajili ya muda, ni kwamba anasema anatujalia hivyo, na kila ambacho anafanya anawapatia wale ambao ni wapagani, wana travail, wanang'ang'ana, wanakazana. Wakishapata hivyo vyenye amepata, anachukua na transfer kwa wale ambao wanampendeza. Swali ni je, unampendeza Mungu? Je, katika ulokole wako we ni mwaminifu, unampendeza Mungu? Ni swali nataka ujiulize, maana kama umpendezi Mungu, wewe si miongoni mwa wale ambao wale watakusanya alafu pewe. Nakumbuka kuna mtu mmoja anapomalizia alikuwa ameenda kwa maombi, ameenda pahali unaona kama prayer center. Prayer center mnakuwa na rooms. Kwa hivyo wakawa kuna rooms zenye mnashare, kuna rooms zenye. Kwa hivyo akawa kwa room, kuna mmoja kwa room next, wanafuatana kwa rooms. Kwa hivyo mwenye alikuwa kwa room moja akawa anatoa sauti. Unajua mtu ukimbia kulingana na kile ambacho kinamfuata, akawa anatoa sauti. Na kile ambacho anaitisha Mungu ni kitu kidogo, si kitu kikubwa. Nakumbuka kuna, of course, kuna testimony mbili. Mmoja aliposikia akaenda kwa mwenye kwa room next akamwambia, akaona Mungu napatia huyu ndio wache concentrate, usikuwe na kazi, usikuwe busy, ndio ushughulikie yangu, akampelekea. Na mwingine naye kuna pahali hao walikuwa present. Na mwingine naye akasikia jirani yake akiomba, akipiga kelele. Akaona huyu naye na anaombea kitu kidogo na ni mtu tajiri, akachukua hicho kitu akampelekea. Na alipompelekea pale, na jamaa akachukua akasema, oh, asante Mungu. Akamwambia hata hutaki kujua imetoka wapi? Akamwambia mimi sitaki kujua, hata kama ni shetani ametumana iletwe, maana Mungu anaweza command hata shetani aniletee, kwa hivyo sitaki kujua imetoka wapi. Na kumbe huyu mtu alikuwa amepanga moyoni aenda mwambie, shika hii na shetani ndiye amekupatia. Maana huyu mtu alikuwa si mtu ameokoka, lakini akamwambia hata shetani anaweza kuwa commanded aniletee. Kwa hivyo kila ambacho nakwambia pale ni kwamba Mungu anaweza akacommand vikatoka kule kokote kokote kule. Pandisha imani yako, jua kwamba Mungu ni mwaminifu. Usiamini tu lazima ufanye kazi upate salary, usave, uende kwa chama upate sijui loan. Si lazima. Ni vema jipange, lakini si lazima. Mungu ni mwaminifu, mradi tu wacha tumpendeze yeye na mambo yatakuwa shwari. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Hakika Mungu si lazima vyote upatavyo utokwe na jasho ndio upate, ung'ang'ane ndio upate. Kila kitu napata ni kung'ang'ana. Nazungumza na watu ambao kila kitu umefanya ni kung'ang'ana. Hata kununua simu tu, mobile phone ni kung'ang'ana tu. Hata ikiharibika screen ama nini, kutengeneza ni kung'ang'ana. Kanisani kununua vyombo, drums ni kung'ang'ana, kila kitu, mpaka kulipa rent ya church kung'ang'ana. Mungu akujalie. Kumbuka wakati mmoja tukijenga kanisa pale ambapo nashiriki, kuna mtu mmoja alitokea tu huko, hata si wa dhehebu letu, si wa imani yetu, na akakuja kwa mchungaji akamwambia, naona mnajenga hapa, naona mnafanya hivi, shika hizi 50,000 weka kwa kazi ya mjengo. Akapeana 50,000 hivyo tu, hatumjui, hata si wa kanisa letu. Na akasema kweli, mimi si wa hili kanisa, lakini nimehisi tu niwaletee. You know, Mungu anaweza akaleta vitu ambavyo, may that be our portion this year. May that be our portion this year. In Jesus' name. That help itoke from unexpected quarters, itoke from wapagani hata, kwa jina la Yesu. Utakaposikia umepigiwa, usichukue chochote tu, mradi Mungu akuelekeza ni hapo, ni sawa. Usiwe na mashaka kama ni Mungu. Victor Mandala, ukipenda VMM, God bless you. Amen. Shalom. Naam, Mungu akutende wema, nashukuru. Na shuhuda kadhaa nimekupa pale. Ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie, akujalie uweze kupata msaada ambao wahitaji. Umeng'ang'ana kwa siku nyingi, lakini tunaye Mungu ambaye ni mweza wa yote, akutendee siku hii ya leo. Mwaka huu naona shuhuda zitakazotoka za watu ambao wanasema, Victor, Mungu amenifanyia hivi. Victor, nimepata msaada kwa mtu ambaye simjui. Ni Victor, nimepata kuna huyo mtu ambaye ni mpagani, lakini amenipa shamba, amenipa gari, amenipa nyumba, amenipa. May that be our portion this year in Jesus name. Amenipa kazi. Unajua, nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anafanya kazi kwa kampuni fulani, alafu kwa department yake kawa na vitu vilipotea, lakini yule ambaye alienda kumtetea kwa mdosi alikuwa ni Muislamu. Akasema hata kama hao wengine wote wanaweza kuwa wana makosa, maana kwa department vitu zikipotea nyote kwanza mnakuwa guilty, mnakuwa suspects. Kwa hivyo akamwambia hata kama wengine wote wanaweza kuwa wamefanya makosa, huyu hapa, huyu ni mhubiri, huyu si, na mwenye anamtetea ni Muislamu. Ameona akajua huyu ni mhubiri, akasema hapana, huyu achana naye mdosi. Kwa hivyo unaweza pata msaada from any quarter. May that be your portion. May that be your portion in Jesus name. Amen. Mi hapa ni VMM. Make sure umesubscribe. Usitoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click thumbs up, inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa. Sema amen kama ni wewe basi unaamini pamoja nami. Mie naamini mwaka huu kuna jambo litatendeka. Kwa hivyo kama unaamini pamoja nami, andika tu hapa chini amen, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, Mungu awe nawe, Mungu akutende wema, na katika yote wacha tumtumainie, maana atakutenda wema. Shalom and God bless you. Make sure you like, make sure kwanza umesubscribe, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, copy the link and share, like, kuna notification bell, alama ya kengele, click to your bell, itakusaidia kwamba wakati unapo upload any other time unakuwa notified. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Naomba kwamba Mungu akapate kutujalia tupate help from unexpected quarters, na wale watu ambao Mungu amekusudia wawe baraka kwetu, vile vitu ambavyo Mungu amekusudia tuvipate. May they locate us in Jesus name. Amen. Amen. Tulia, kwa mwaminifu, mpendeze Mungu na msaada mwingine utaupata tu. Nawapenda sana. Bye bye and God bless you. Amen. Victor Mandala, nawapenda. Subscribe, comment, sema amen, click notification bell, copy the link and share.